Umetokea wapi dada?
Nimetoka Meti.
Kwa hiyo umetoka Meti, umevuka saluni nyingi njiani. Kwa nini kwa Lucas?
Unafuata ubora. Yaani ubora ndio unaokusababisha utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutengeneza nywele.
Sawa. Na umesema umefuata ubora, kwamba saluni zote za njiani hazina ubora.
Yaani unafuata staili, mtu anayejua kufunga staili vizuri.
Okay.
Maana sehemu nyingine unaweza ukaenda ukaharibu hela yako na hela yenyewe kupata ni ngumu. Kwa hiyo unafuata sehemu ambayo anakufunga vizuri, nywele inakaa inatulia.
Ni sawa. Pengine unawaambia nini wanawake ambao, wanaume ambao hawaamini kwamba wanaume wanaweza kusuka nywele? Wanakuwa na wasiwasi kwamba mke wake kusukwa na mwanaume, yani anakuwa na mashaka. Unawaambia nini ili watoe hiyo hofu?
Au wanakuwa hawajiamini na ni wivu unawasumbua.
Okay.
Lakini ukijiamini ni huduma tu kama anazotoa mtu yoyote.
Huduma za Lucas ni nzuri kwa kweli, na sio mara yangu ya kwanza kupata huduma mahali hapa, ni mara nyingi tu. Kwa hiyo huduma ni nzuri, ni nzuri sana. Kwa mimi ninachojua, foleni huwaga inazingatiwa. Aliyewahi ndio anayetangulia na anapata huduma, kisha aliyefuata baada ya huyo anaendelea. Sijawahi kuona huduma za upendeleo hapa tangu kuja kwangu.
Sawa. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanakuwa na wasiwasi hasa mtoa huduma hii kwa maana ya msusi anapokuwa ni wa kiume. Unawaambia nini wale wa baba kuwatoa hofu ili wawe wanaruhusu wake zao kuja kufanyiwa huduma hii na Lucas?
Kwa sasa kazi ya urembo kufanya mwanaume sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wababa, wanaume wenye wake zao wasiwe na hofu kuwaruhusu wake zao kuja kupata huduma au kwenda kupata huduma sehemu nyingine yoyote ambayo anatoa mwanaume. Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida sana kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo haina mashaka wala haina hofu yoyote. Lucas anadili na mambo ya dread. Ni dreadlocks peke yake, hadili na kusuka nywele zingine za kawaida. Kwa hiyo saluni yake imespecialize zaidi kwenye mambo ya dreadlock. Na ni mara chache sana kukuta saluni ya dreadlock inamilikiwa na mdada. Na kwa sasa sisi tunavyoamini, labda wenye kusuka dread, wanaume ndio wanaojua kutengeneza zaidi dreadlock kuliko nywele za kawaida.
Ikitokea kuna mwanamke ambaye anaweza kusuka hizo nywele, unaweza kwenda kwa mwana, yani ubora wake ukoje? Kama saluni hii ya kiume mnaiamini sana kuliko saluni za kike, lakini za kike pia kuna baadhi ya wadada ambao wanaweza kuzisuka. Ubora wake pengine unatofautiana, ndio maana mmewaamini sana wanaume.
Ubora wake kwa kweli unatofautiana tena kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana mimi mpaka leo kwa upande wangu mimi sijajua kwa mtu mwingine, nywele ya dreadlock siwezi kusukwa na mwanamke au kutengenezwa na mwanamke. Ila nywele ya kawaida nyingine ndo anaweza kunitengeneza au kunisuka mwanamke, kwa imani yangu mimi. Kwa hiyo kuna utofauti na kiwango kikubwa sana baina ya kutengenezwa nywele za dreadlock baina ya mwanaume na mwanamke. Mimi naamini kiwango kikubwa na kizuri kinatengenezwa na mwanaume tofauti na mwanamke.